Kampuni ya ushauri wa biashara ya Namaingo imemkabidhi andiko la biashara mbunge wa Segerea Bona Kalua ili aweze kuliwasilisha katika Benki ya Kilimo, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa magereza Ukonga jijini Dar es Salaam. Andiko hilo lenye lengo la kuanzisha kijiji cha kilimo biashara katika eneo la Ikwiriri mkoani Pwani linalenga kuwanufaisha wajasiriamali 4,000 na kuongeza kasi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kutoa fursa za ajira ya kudumu kwa watu 500. Akizungumza mara baada ya kupokea andiko hilo, Bona Kalua amesema ili serikali isiendelee kuwa na mzigo wa kuajiri wananchi wake, fursa za kujiajiri zinatakiwa kutengenezwa kwa wingi kwa lengo la kuwakwamua kiuchumi wanawake na vijana.
Tuna imani katika miaka 5 inayokuja kwamba kina mama wengi watakuwa tayari wameingia kwenye ujasiriamali, lakini pia vijana wengi pia watakuwa wameingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo lile wimbi lile la kusema kwamba wanategemea serikali waajiriwe litakuwa limepungua kidogo, na watu wengi wanaweza wakajiajiri na kina mama pia wanaweza wakajiajiri.
Bona Kalua amepongeza juhudi za Namaingo za kusimamia eneo hilo la wajasiriamali, akiahidi kuunga mkono juhudi hizo ili fursa za kimaendeleo ziweze kuongezeka katika jamii.
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana huyu mama, amekuwa anaweza kutusaidia sisi serikali, anafanya mambo mengi ambayo serikali bado haijafikiria kuyafanya. Kwa hiyo hilo wazo kijiji ni wazo zuri ambalo yeye kama yeye amelianzisha, na sisi kama serikali tunamuunga mkono na tutafuatilia tuangalie ni kitu gani kinaendelea mbele.
Naye mkurugenzi wa kampuni hiyo Biubwa Ibrahim amesema Watanzania wanatakiwa kubadili mtazamo wa kwamba mtu anayejishughulisha na kilimo amekosa mwelekeo, bali aliwataka wajiunge na vijiji vya kilimo biashara ili waweze kunufaika na kujikwamua kiuchumi.
Mitazamo ya Watanzania mingi wanaona kilimo kama ni kukosa uelekeo, lakini mimi tangu mwaka 2008 niliamua kuingiza hizi harakati kama ni moja ya shughuli zangu kuhakikisha watu wakitambue kilimo katika jicho pana zaidi. Kwa hiyo mimi najua tatizo la Tanzania liko kwenye connection ya ubongo na macho, na naamini hivyo kwamba hawakijui ndani ya kilimo kuna nini. Ndani ya kilimo ndo kuna utajiri wote, kwa sababu hakuna yoyote mwanasheria, mbunge, diwani ambaye hawezi kutembea, anaweza kutembea barabarani bila kula chakula. Kwa maana hiyo mimi naamini kupitia kilimo.
Akielezea faida za mpango wa uanzishwaji wa kijiji cha kilimo biashara katika eneo la Ikwiriri mkoani Pwani, Biubwa Ibrahim anasema
Mpango wetu mkakati umeainisha wadau ambao watashirikishwa katika huo mradi ambao wanufaika 4,000. Ndani ya wadau wao, ndani yake kuna 2,000 wanakijiji husika, na kuna 1,000 wana Dar es Salaam, na kuna 500 ambao kuna JKT 300. Tutawaingiza katika mradi kama wanufaika, lakini pia kama watakuwa wapataji ajira ya kusimamia huo mradi. Lakini pia kuna vijana 200 tunatoa katika vyuo hivyo. Kwa hiyo utasaidia wakulima 4,000 kupata ajira, ina maana kupata uchumi mkubwa, lakini pia watakuwa wengine 500 wanapata ajira permanent na kuweza kuwezeshwa kutoka pale walipo.
Zaidi ya wajasiriamali 1,000 kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini waliohudhuria kwenye hafla ya kukabidhi andiko hilo, baadhi yao walikuwa na haya ya kueleza.
Mimi naitwa Salum Naida. Mimi nimeweza kuona kazi ambayo ndio ifanya kwa muda mrefu, nilikuwa kama ni mtumwa wa shughuli hizo, lakini baada ya kujiunga na Namaingo nimeweza kupata ujuzi wa aina mbalimbali, na mpaka hivi sasa nasema kwamba nimefikia lengo na ninaona dira hasa ya mwelekeo wa maisha yangu na maisha ya jamii kwa ujumla.
Nilikuwa nafuga kuku, nilikuwa na mashamba, lakini yalikuwa hayana nini, hayana tija kwa sababu sikuwa na mtaji mkubwa, sikuwa na soko. Lakini sasa hivi ninapojiunga na Namaingo na niko kwenye Namaingo, inanipa hamasa kwamba masoko yapo, mtaji upo. Mimi kazi yangu ni kwenda kujihusisha na ukulima na ufugaji na ufugaji wa kuku, nyuki na vitu vingine.
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu, wanawake wenzangu, mabinti wasibweteke. Kuajiliwa tunaajiliwa, lakini bado tunapoteza muda mwingi kwenye ajira. Ni bora ukajiajiri. Kwa fursa hii ni njema kabisa na ni nzuri kabisa na ni haki yao ya msingi, wajitokeze wapokee hii fursa ili waweze kujikita katika maendeleo na waweze kupiga hatua kimaisha.
Peter Edson, Mwananchi Digital.